Okay, Mlela, mambo ni aje?
Bana poa, inakuwaje ndugu yangu?
Safi, kwema kabisa.
Ya, Mungu ni mwema, niambie.
Leo tunaona tuko Kibiti, lakini kubwa zaidi mmekuja kufanya charity. Mmewavesha watoto viatu, watoto wa shule za msingi ambao mara nyingi wamekuwa wakipata shida katika kwenda shuleni labda na kushindwa kutimiza malengo yao vile ambavyo inatakiwa kutokana na changamoto hizi. Labda hii kwako unaweza kuichukuliaje?
Kiukweli kwanza nipongeze taasisi ya Mama Ongea na Mwanae chini ya mwenyekiti wetu Steve Nyerere kwa hili tukio kubwa, kwa sababu swala la Mama Samia Nivishe Kiatu ni swala kubwa sana katika nchi hii. Kama leo tuko hapa Kibiti, nimeona jinsi gani watoto walivyokuwa na uhitaji wa viatu. Watoto wengi wamekuja sana hapa, wengi wao hawajavaa hata viatu. Kwa hiyo nimeona jinsi gani hili swala linaenda kuwafuta machozi wale watoto ambao leo wamebahatika kupata viatu hivi. Ya, kiukweli ni jambo kubwa sana, na nilikuwa nasisitiza na kuomba wadau wajitokeze zaidi katika kuwekeza nguvu katika swala hili, kwa sababu hili ni swala la kijamii na ni swala la kujitolea, kwa sababu watoto hawa leo hii, kesho watakuwa ndio marais wa nchi, mawaziri na watu wa kutegemewa katika nchi yetu. Yeah.
Nadhani mliona nini nyie Mama Ongea na Wanao? Tunajua serikali inagharamia elimu kwenye kila kitu na ikaonekana kwamba ndo njia pekee ambayo sasa itapandisha kila kwenye ufaulu na nini. Kwa nini nyie mkaona ni viatu na sio kitu kingine?
Mara nyingi ukiangalia katika maisha ya mwanadamu viatu ni kitu muhimu sana. Anaweza akapiga pamba juu chini akapata hivi vya juu kwa urahisi, lakini kiatu mara nyingi kinakuwaga ni changamoto sana. Yeah, kwa upande hiyo basi tukaona okay, kwa nini tusianze na watoto ambao wapo katika uhitaji zaidi, hususan watoto wa vijijini. Kwa sababu tunaamini kabisa upatikanaji wao wa kupata viatu ni issue sana. So tumeona ndio maana tufanye kampeni hii na upendo, umeona, na sisi tu kama jamii, kwa sababu sisi kama wananchi, kama wasanii, mtu yote ana haki ya kutoa mchango katika nchi yake, kwa sababu swala la kutengeneza nchi si la rais mwenyewe peke yake wala serikali, ni sisi wote jamii kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja katika kusaidia katika chochote kile kinachowezekana ili kuleta maendeleo katika nchi yetu. Yeah.
Umewahi kutembea peku kwenda shule wakati enzi hizo, ama wewe unaisikia kwa watu hii?
Kiukweli sijawahi kutembea peku mimi kwenda shuleni, namshukuru Mungu kwa hilo, lakini nimeona watu wakitembea peku kwenda shuleni kwa sababu ni mtu wa kutembea sana sehemu nyingi za Tanzania hii. Kwa hiyo nimeona watu walivyokuwa wanatembea peku. Mpaka leo hata Kibiti hapa kuna watoto wanatembea peku kwenda shuleni. Hata ukiangalia mwenyewe hapa, ndugu mtangazaji, unaona kabisa watoto hawajavaa viatu kabisa. Yeah.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.